Siku ya tabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyoshwa usiku au kulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika. Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika, nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Ulinishikiza kope za macho yangu zisifumbike, naliona mashaka nisiweze kunena. Nalifikiri habari za siku za kale, miaka ya zamani zilizopita.
Miaka ya zamani
Nakumbuka wimbo wangu usiku, nawaza moyoni mwangu, roho yangu ikitafuta.
nakumbuka wimbo wangu, nawaza moyoni, roho yangu ikitafuta, je, Bwana milele na milele,
Je, Bwana atatupa milele na milele? Hatatenda fadhili tena kabisa?
fadhili tena?
Rehema zake zimekoma hata milele, ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote.
Koma hata kwisha hata vizazi.
Mungu amesahau fadhili zake, amezuia kwa hasira rehema zake.
Amesahau zuia kwa rehema zake.
Nikasema, ndiyo udhaifu wangu huo, lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wake wa kuume aliye juu.
Nikasema, lakini nitaukumbuka miaka ya mkono wake wa
Nitayakumbuka matendo makuu ya Bwana, naam, nitayakumbuka maajabu yake ya kale.
nitayakumbuka makuu ya Bwana, maajabu yake.
Pia nitaitafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako.
Nitaitafakari, nitaziwaza habari
E Mungu, njia yako i katika utakatifu.
yako katika utakatifu.
Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu?
Nani aliye Mungu
Wewe ndiye Mungu ufanyaye maajabu.
wewe ndiye ufanyaye maajabu.
Uliudhihirisha uwezo wako kati ya mataifa, na mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na Yusufu.
Uliudhihirisha uwezo wako kati ya mataifa, kwa mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na Yusufu.
E Mungu, yale maji yalikuona, yale maji yalikuona yakaogopa, vilindi vya maji navyo vikatetemeka.
Ee Mungu, yale maji yalikuona, yale maji yalikuona yakaogopa, vilindi vya maji navyo vikatetemeka, mawingu yakamwaga maji, mbingu nazo zikatoa sauti, mishale yako nayo ikatapakaa, sauti ya radi yako ikawa katika kisulisuli, umeme uliangaza ulimwengu, ilitetemeka na kutikisika.
Mawingu yakamwaga maji, mbingu nazo zikatoa sauti, mishale yako nayo ikatapakaa, sauti ya radi yako ikawa katika kisulisuli. Umeme uliuangaza ulimwengu, nchi ilitetemeka na kutikisika. Njia yako ilikuwa katika bahari, na mapito yako yalikuwa katika maji makuu.
Njia yako katika bahari, na mapito yako yalikuwa katika maji makuu.
Hatua zako hazikujulikana.
Hatua zako hazikujulikana.
Uliwaongoza watu wako kama kundi kwa mkono wa Musa na Aroni.
Uliwaongoza watu wako kama kwa mkono wa Musa na Haruni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo manne makubwa kutokana na neno hili. La kwanza, mpendwa katika Bwana, maisha yana milima, maisha yana mabonde, na lazima ujue jinsi ulivyo, ujielewe uko wapi. Kuna watu katikati yetu wako bondeni na wanatamani kupanda kwenye kilima, lakini kuna watu katikati yetu wako mlimani. Maisha yana mahali pa juu na mahali pa chini, na hiyo haitakoma. Wewe si wa kwanza. Unapokuwa chini, kumbuka wema wa Mungu. Kumbuka alipokujalia wakati uko juu ya milima. Kumbuka alipokujalia wakati umepanda juu ya kilima, juu ya maji makubwa. Unapokuwa chini, tafakari wema wa Mungu. Lakini unapokuwa juu, usijisahau. Ndio maana maisha uliyochagua ya kuwa muomba Mungu, whether utakuwa hapa au utatoka, ikifika saa 12 moyoni mwako unamtafuta Mungu, whether uko katika mlima au katika kibonde. Mpendwa katika Bwana, wakati wa kupanda na kuvuna hautakoma. Usizani kwamba umeokoka basi hakutakuwa na wakati wa kupanda. Wakati wa kupanda maisha yanakuwa magumu kwa sababu unakuwa unatafuta mbegu. Wakati wa kuvuna maisha yanakuwa mazuri. Kwa Mungu ana wakati mzuri na wakati mbaya. Kitu kikubwa unatakiwa ujifunze ambacho kilitokea kwa Yusufu. Wakati wa mema kusanya akiba, wakati wa mabaya tumia kwa akili, na ndipo utakapoenda vizuri. Na ndio maana baada ya muda fulani katika maisha yako lazima utengeneze kanuni za maisha yako. Yaani huwezi kuwa mtu ambaye ulikuwa mwaka jana na mwaka huu ukawa vile vile. Utakuwa mtu wa ajabu sana. La pili, kuna wakati Mungu anakuwa kama ameondoka. Kuna wakati Mungu anakuwa kama haonekani. Unajisikia kama unavyoomba, kama unaona unaomba kwenye holi ambalo halisikiki. Yaani hakuna anayekusikia. Sio wewe peke yako, wala sio la kwanza. Na Mungu anakutazama hata wakati huo. Sio kwamba hakuoni, sio kwamba hakujali, ni muda tu atakutokezea. Jambo la tatu, Mungu akiinuka Hakuna changamoto, hakuna shida ambayo inamshinda. Kwa unapoendelea kuwa na moyo wa kumtafuta Bwana usiku na mchana, naomba nikutie moyo, Mungu anajibu na kusikia maombi. Kuna vitu nimeviomba kwa miaka mingi, leo ndo naanza kuona vingine matokeo yake. Kuna wakati unatafakari njia za Mungu unaogopa na unagundua Mungu ni mwaminifu. Jambo la mwisho, ni bora ukaongozwa na Mungu kuliko kuongozwa na akili zako. Ni bora ukamkabidhi yeye njia zako zote na kumwacha apate kuongoza maisha yako kuliko ukatumia akili na maarifa yako. Yanatakiwa kutumika, lakini chini ya uongozi na maelekezo ya Mungu, sio kwa akili zako mwenyewe, sio kwa uwezo wako mwenyewe. Na Mungu ni msaada wa karibu kwa wao wamtegemeao, ambao wameamua kuchukua nafasi ya kumtafuta yeye peke yake. Mungu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko vile unavyotafakari na unavyowaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbinguni kuna wenye
Wanaoimbia Mungu mbinguni kuna wenye uhai wale wanaoimbia Mungu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili, wastahili wewe Bwana, wakisema wastahili wewe Bwana, wakisema wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Hebu inua sauti Haleluya. Kupambana na mtu mkuu au kumwangusha mtu mkuu. Sasa katika maisha ya kiroho au maisha ya Kikristo kuna watu wa aina mbili. Tunapoishi, Biblia inatuambia kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya wakuu, juu ya mamlaka, juu ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa giza. Sasa nisikilize kwa makini. Watu ambao tunakutana nao kila siku na kuathiri mawazo yetu ni mapepo wadogo wadogo sana. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 anasema, japokuwa tunaenda katika mwili, lakini kupigana kwetu vita sio katika mwili, bali katika roho. Anasema kwamba tukiangusha mawazo mabaya, kuna mawazo yanainuka, ile mstari wa 4 na 5. Kwa hiyo ina maana vita vyetu vinaanzia kwenye mawazo. Shetani akiisha kuharibu namna unavyowaza, akakuingizia vitu, kwisha habari yako. Haiwezekani ukafanya uzinzi kama hujawaza kuhusu uzinzi. Haiwezekani ukasema uongo kama hujawaza kuhusu uongo. Kwa vita havianzii katika unachokiona matokeo. Vita vinaanzia kwenye mawazo. Nilikwambia haiwezekani ukawa tajiri kama hujawahi kuwaza utajiri. Haiwezekani, itokee tu hivi hivi. Na kama utakuwa tajiri wakati hujawahi kuwaza utajiri, utapotea. Huo utajiri sio wa kudumu, kwa sababu hujawahi kuwaza. Kwa mwanadamu, battlefield, sehemu ya vita katika maisha ya mwanadamu ni hapa kwenye akili zetu, kwenye mioyo yetu, ndiko ambako maamuzi yanafanywa. Hapa pakikataa, hakuna kinachoweza kutokea. Kwa kama ni vita vya kupigana, pigana ndani ya fahamu zako. Wanasema hivi, unaweza ukashindwa kumzuia ndege kutua juu ya kichwa chako, lakini unaweza kumzuia ndege asijenge kiota katika kichwa chako. Huwezi kuzuia mawazo mabaya yasije kichwani kwako, kwa sababu mwanadamu mwenye akili timamu anakuwa na mawazo 50,000 kila siku. Narudia tena, mwanadamu mwenye akili timamu anakuwa na mawazo 50,000 kila siku kichwani kwake, mtu ambaye ana akili timamu. Kwa kuwaza sio dhambi wala sio kosa, ni sehemu ya maisha, ila yale mawazo unayachakata vipi ili kuletea matokeo, hapo ndipo panakuwa na ugumu. Kwa kitu kikubwa, vita vyetu vinaanzia kwenye mawazo, na mara nyingi vipepo vidogo vidogo vinaleta mawazo. Lakini leo siongei kuhusu hilo, ninaongea kuhusu mtu mkuu. Ni mtu ambaye anaongoza kikundi cha mapepo. Biblia inasema kwamba kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, bali juu ya wafalme, juu ya mamlaka na wakuu na mapepo mabaya katika ulimwengu. Kuna watu wanaitwa wakuu. Bwana Yesu alimtaja mtu anaitwa mkuu. Tuangalie kitabu cha Mathayo 12:29. Sikiza kwa makini. Anasema hapa, tuanzie 27 kama utanielewa, ili tuelewane. Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, Mathayo 12:27, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakaohukumu. Mstari wa 28. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu. Kumbe njia rahisi ya kutoa mapepo, kupambana na mtu mkuu, ni kutumia Roho wa Mungu. Hakikisha umejaa Roho wa Mungu kwa kiasi kikubwa. Mstari wa 29. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwingine mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Naomba punguze kidogo sauti ya muziki, inanipa shida. Punguza kidogo. Anasema mtu anaweza vipi kuingia ndani ya nyumba mwenye nguvu? Unaweza vipi kuingia gereza? Leo unaenda gereza la Dodoma. Dodoma kuna gereza kwa Isaka. Ukaenda pale unataka kuingia ndani, kitatokea nini? Watakupiga. Kwa sababu kule kwenye gereza kuna mtu mwenye nguvu. Kwa shetani amekuwepo miaka mingi.
Akitumia mamlaka na wakuu kwa ajili ya kutawala maisha ya wanadamu. Na wewe pia kutoka kwenye familia yako na kule unakotoka, adui alikuwa amepambana, ameweka mikakati yake kinyume chako. Sasa leo unatoka unasema mimi niko huru katika Kristo Yesu. Lazima atakujaribu, ndio anaitwa mtu mkuu. Lazima atakuona kama kweli umeamua kwenda mbele. Unapoishikilia imani yako, ndipo adui anajua kwamba umeamua kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Naposema mtu mkuu, nina maana ni pepo au kiongozi wa mapepo. Ina maana ni mtu ambaye mkuu wa gereza la shetani, ambaye alikuteka kwa miaka mingi. Ndio maana kuna watu wameokoka, alikuwa mzinzi, anarudi kwenye uzinzi baada ya muda fulani. Alikuwa anakunywa pombe, unashangaa hamu ya pombe inamrudia tena, anarudi kwenye pombe, kwa sababu yule mtu mkuu wa maisha yake hajamwachilia. Biblia inasema, Bwana Yesu anasema katika 29, anasema mtu anawezaje kumteka mtu mkuu na kuchukua vitu vyake mpaka amemfunga mtu mkuu kwanza. Kwa asubuhi ya leo natamani kama kuna mtu mkuu kutoka familia yako, kuna mtu mkuu kwenye maisha yako, kuna dhambi ambayo inakurudia kila siku, kuna tabia mbaya ambayo unaifanya kila siku. Wengine wana hasira kali, wengine wana uzinifu ndani ya mioyo yao, wengine wana chuki isiyokuwa ya kawaida. Anajijua kwamba hii sio yenyewe, hii sio ya Mungu, lakini ndani ya moyo wake kuna madudu haya. Ndio naongea kuhusu watu kama hao. Unawezaje kuondoa? Kuna uongo usiokuwa wa kawaida, kuna dhambi ambayo umejaribu kwa namna nyingi imeshindikana. Maanake mtu mkuu amekukamata na hataki kukuachia. Lakini tambua, tunaposema mtu mkuu, tuna maana nguvu ya adui ambayo inaendelea kufanya kazi katika eneo fulani la maisha yako. Na naomba nikwambie, shetani alipokuwa mpuzi, ukimshinda kwenye uzinzi atakuletea uongo. Ukimshinda kwenye uongo atakuletea magonjwa. Ukimshinda kwenye magonjwa atakuletea vitu vingine vya ajabu. Huwa atulii. Huyu mtu mkuu anakutafuta, alafu akisha kukamata unashangaa ulikuwa una hasira, una hasira za miujiza, ulikuwa una ugonjwa wote mwilini mwako, unashangaa kiugonjwa kinaanza na kinakuwa kikubwa, uelewi kwa nini? Kwa sababu kazi ya adui ni kujaribu. Asubuhi ya leo ukiona kuna dalili zifuatazo, ujue una mtu mkuu kwenye maisha yako. Naomba nirudie. Ukiona una dalili zifuatazo, ujue kuna mtu mkuu kwenye maisha yako. La kwanza, kutokuwa na mafanikio pamoja na juhudi nyingi. Unafanya kazi sana, lakini huoni matokeo. Unajiuliza maswali, kwa nini? Kwani wengine wanafanyaje? Mbona mimi nahangaika sana, sioni matokeo? Maanake kuna mtu mkuu amekamata uchumi wako na amekusudia kutorejesha. La pili, ukiona matatizo mengi sana kwenye kila maisha, ukikucha ni matatizo. Asubuhi umeamka leo umekuta huna hela, mchana nafika au jioni au kesho, unashangaa ugonjwa umekupata. Hujakaa sawa msiba huo, hujakaa sawa sijui umeibiwa nini, hujakaa sawa sijui kituko cha ajabu kimetokea, hujakaa sawa sijui nyoka ameingia ndani ya nyumba yako, hujakaa sawa sijui kuna mtu ametokea sijui amekusingizia kitu gani. Jua nyuma ya hayo unayaona kuna mtu anaitwa mtu mkuu ambaye anapiga, ni kama tunasema kwenye simu, anatumia remote kucheza na akili yako. Jambo la nne, ukiona unafanya makosa ambayo hutakiwa kufanya, mdomo wako una kielele tu kuongea wakati utakiwa ukae kimya, hata mahali utakiwa ukae kimya unaendelea kuongea tu, unafanya makosa ya kipuzi kila siku. Ukigusa chochote lazima ukiharibu, ukishika simu lazima ianguke, ukienda kukaa lazima utakosea, utakaa pembeni. Jua kuna mtu mkuu anayamiliki maisha yako kama remote control. Kama unavyoona unawasha TV, unabonyeza channel, ndivyo mtu mkuu anaweza kushika maisha yako katika hiyo. Jambo la tano, ukiona yaani dhambi mfano za uzinzi, dhambi mfano za hasira, dhambi za chuki zinakukamata upesi, yaani unaanguka kwenye dhambi dakika hiyo hiyo, ujue kuna mtu mkuu nyuma ya pazia ambaye anataka kumiliki maisha yako au ameshakumiliki. Wewe ni kifaa chake. Kwa umeshakuwa kwenye gereza kubwa la shetani na Huwezi kutoka. La sita, ukiona kila unachokifanya lazima upambane. Yaani wewe hamna kitu kinachokwenda, kila kitu kijaribu ni lazima upambane sana, yani mpaka kitokee. Wakati wenzako wanaweza kufanya kitu kidogo tu, hata ukienda kulima shamba lazima upambane. Juzi nilikuwa na watu wameanza kujifunza cherehani, tumepambana kuhusu mwalimu mpaka unajiuliza kuna nini? Ikabidi niwaambie Jumapili, jamani, kuna mtu hapa hajakaa sawa, hebu muombe Mungu. Walipoomba Mungu amelainisha. Kwa ina maana kuna vitu vingine unasema ni Mungu, unamlalamikia Mungu, kumbe ni kwa sababu shetani amekaa nyuma ya pazia, anacheza, wanasema anatikisa wavu wake. Wewe unaona kama mambo hayaendi. Jambo la sita. La saba, unaweza kupanda kitu, ukaanza biashara, ukaanza kulima, ukavuna kitu, hamna kitu, ukavuna madudu. Jambo la nane, kufanya kazi kusiko na faida, bizi asubuhi mpaka jioni, hakuna cha kuonyesha. Jambo la tisa, matatizo ambayo tumekuja kanisani asubuhi ya leo, tumekuombea after bado yamebaki katika maisha yako. Ulikuwa na shida ya ugonjwa, tumeomba kwa ajili ya ugonjwa, bado ugonjwa unaendelea. Ulikuwa na matatizo ya kiafya, tumeomba, bado matatizo yanaendelea. Maanake kuna mtu mkuu lazima umwangushe, kwa sababu anakuchezea akili, lazima umwangamize. 11, ni mtu ambaye anafanya kazi sana lakini hana chochote. Unaona kabisa kuna mtu anatafuna juhudi yako. Ndio nahangaika, ndio napambana, ndio ninajitoa, lakini hamna kinachotokea. Mara nyingi, dalili nyingine ya mwisho, mtu huyu anakuwa na umaskini uliochacha. Umaskini uliochacha. Maisha yamekuwa magumu mpaka amekuwa maskini. Unajua kuna umaskini alafu kuna umaskini uliochacha, yaani umaskini konki, sio mdogo. Na mwisho ni mtu ambaye akija hata kanisani hapa, baba, hata asubuhi ameamka leo, baba anaona kama mbona simsikii Mungu, asikii uwepo wa Mungu, yaani yupo mtupu, maisha yameshakuwa magumu. Naomba utambue, sio jambo la kawaida. Kuna mtu mkuu ambaye ni mkuu wa anga, amekamata nati zote za maisha yako, amekushika kuanzia kwenye kichwa mpaka miguuni, na hataki kukuachia ili uweze kufurahia wokovu na furaha ya kumtumikia Yesu Kristo. Asubuhi ya leo nina habari njema kwako. Biblia inasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitakachowazuru. Kwa tunapoenda kuomba asubuhi ya leo, ninaona kila mtu mkuu ambaye alikamata eneo lote maisha yako kuachia katika jina la Yesu. Kile ambacho alikiiba kinarejeshwa kwa moto, atakitapika leo katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo lolote ambalo linaendelea kusumbua maisha yako na limekunyima raha, naomba nikupe taarifa, Yesu Kristo mwana wa Mungu leo kupitia kinywa chako ataenda kukutia huru kabisa katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba tufungue pamoja kitabu cha Isaya 49 mstari wa 24 na 25. Isaya 49 mstari wa 24 na 25. Anasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Na Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Asubuhi ya leo kuna habari njema. Mungu anataka kuingia mkataba na wewe, aweze kuteta nao, aweze kupambana na yale mapepo na madimoni ambayo adui ameyatuma, ili upate kuwa huru, ili ukatimilize lile ambalo ni kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Naomba tusimame. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu
Za giza zimeshindwa kwa jina
Hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kombozi, hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna, hakuna mwenye uweza mkubwa kama wewe Bwana. Si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa neno lako. Nimetafakari maisha yangu, sioni cha kuonyesha. Mwezi wa kwanza unapita, bado sioni mwelekeo. Leo katika jina la Yesu ninasimama kwa mamlaka ambayo umenipa kama mtoto wa Mungu. Ewe mtu mkuu ambaye umetumwa juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninakujia leo, ninakuamuru ishiwa nguvu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Chochote ulichoiba katika maisha yangu, tapika leo, achia leo, achia leo, achia leo katika jina la Yesu wa Nazareti. Ewe mkuu wa anga, ewe mtu mwenye nguvu kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, pokea moto wa Mungu, angamia asubuhi ya leo, achia maisha yangu, achia uhai wangu, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, nguvu ya mbingu, moto kutoka mbinguni ukapate kutafuna na kuangamiza mtu mkuu yoyote ambaye ameharibu tabia yangu, mtu mkuu yoyote ambaye amenitumikisha katika dhambi. Ewe mtu mkuu, sikia sauti ya Bwana, kufa asubuhi ya leo. Achia maisha yangu, achia roho yangu, achia akili zangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo moto wa mawe ukapate kuwafuata na kuangamiza watu wakuu wote katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukapate kukipiga kichwa cha mtu mkuu katika ukuta wa moto kwa jina la Yesu. Baba, ninashika kichwa, ninaomba ukafungue akili zangu, chochote kilichoziba efata, chochote kilichoziba efata katika jina la Yesu. Baba, naomba kuwa huru, naomba kuachiliwa katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo yule mtu mkuu wa familia yetu akapate kuaibika na ashindwe milele katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mtu mkuu yoyote kutoka nyumba mama yangu, kutoka nyumba baba yangu, ninakuamuru aibika, piganeni nyinyi kwa nyinyi, angamia leo katika jina la Yesu. Baba, nainua mikono, naomba kuanza upya. Yesu, ninasalenda kwako, naomba uniongoze, asiwepo mtu, isiwepo mamlaka ambayo nataka kukandamiza na kutawala maisha yangu katika jina la Yesu.
Naomba Baba neema ya ushindi kuanzia asubuhi ya leo, kila nachofanya kikafanikiwe kwa jina la Yesu. Mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya kurudi nyuma, ng'oka ndani yangu, toka, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, naomba mtu mkuu aliyetumwa kuhakikisha anaikandamiza chini, leo mwisho wako, toka, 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 achia mikono yangu, maana huu ni mwaka wangu wa nguvu za kupata utajiri katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Wewe unajua nani mkuu kwako? Omba Mungu sasa, ingia kwenye maombi binafsi, vunja mtu mkuu wa maisha yako. Ombea taifa la Tanzania pia, ombea na kanisa, lakini anza maombi yako binafsi. Ikaraboshekoria. Baba, katika jina la Yesu, leo huyu mtu mkuu ambaye kwa miaka mingi amekamata mikono na akili zangu, leo kwa jina la Yesu, pokea moto, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu. Ewe mtu mkuu ambaye ulimkamata baba yangu ukampa tabia za kishetani, leo huna mamlaka juu yangu, huna mamlaka juu ya familia yangu. Wewe mtu mkuu ambaye ulimkamata mama yangu ukamwachia matendo ya shetani, leo ninakuamuru, achia viungo vyangu, toka, achia mzigo wangu na baraka zangu, toka, shindwa milele. Baba, kwa jina la Yesu, mtu mkuu wa tabia, mtu mkuu wa tabia, achia akili zangu, achia fahamu zangu, achia akili zangu, achia roho yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Achia macho yangu, achia masikio yangu, achia midomo yangu, achia mikono yangu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Raboseko rabosha rikabakari raboseko remezako rabosheko ragabakari raboseke rekebakari roboshe ragamaria robosekoria rekabakari robosha rekabakari remazio robosha. Out, out, out katika jina la Yesu. Achia baraka zangu sasa, achia neema zangu sasa, achia nyota yangu leo katika jina la Yesu. Toka, shindwa, toka, shindwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Riba zedereba rebezokorianraba rekabakarianrobo shegerema rekomarianrabosako rekabakarianrabo rekebakarianrabo. Yes, toka, yes, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, huna mamlaka. Ishiwa nguvu leo, pofuka leo, pofuka kwa damu ya Yesu, pofuka kwa jina la Yesu, shindwa milele. Achia maisha yangu, huna mamlaka. Achia baraka zangu, huna mamlaka, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ribazekerebosha ramazia raboshekorianraba rakaborianrabosekorie remezagoриanraba, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni mwema, na ndipo tunapolikabidhi kanisa lako mikononi mwako. Tunaomba kwa ajili ya wanashirika wote wa mahali hapa Bwana, popote pale walipo, naomba Baba ukawashike na kuwasaidia. Yeyote ambaye amekamatwa na adui, ninaomba ukapate kumwachilia. Ninaomba yeyote ambaye kuna nguvu zimekamata akili zake leo akapate kuwekwa huru katika jina la Yesu. Naomba neema ya ushindi, naomba neema ya ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nakabidhi maisha mikononi mwako. Naomba damu yako Yesu ikanene mema mahali hapa. Ninaomba neema yako ikapate kuwapa.
Watu wako katika jina la Yesu. Tunalikabidhi taifa la Tanzania mikononi mwako. E Mungu usiyeshindwa, tunaomba ukaiponye nchi yetu, ukaiponye taifa hili. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, isaidie taifa hili. Tunaomba rehema zako ziende nasi kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunaomba amani ya taifa hili katika jina la Yesu. Amen. Naomba tuombe pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, usamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali tuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni apate kuwabariki. Neema ya Yesu Kristo ikae na kila.